Bismillahi rahmani rahim. Katika wakati huu wa tatizo hili la korona ambalo limeshinda teknolojia, imeshindwa, yani imeinua mkono kwamba hailiwezi, na binadamu ameanza kutamka kwamba yeye ameshindwa. Kuna dua kadhaa ambazo Muislamu yataka asome, nyingi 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 sana, kila mahali utasikia, lakini nitakupa baadhi yake ambayo yatoka katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua mbili. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nazala manzilan thumma qal a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu shay'un. Mahali popote ambapo una hofu au una wasiwasi kuna jambo baya au la madhara litakupata, au wewe hata kama huna wasiwasi, ukiingia tu mahali hapo ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, basi hakuna kitu chochote cha kudhuru. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu akiingia mahali popote, kama ana hofu ya maradhi ana nini, basi hakuna maski mzuri zaidi kushinda hiyo, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Asema lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi hadha, hakuna kitu chochote cha kumdhuru mpaka atoke pale nyumbani ende zake asafiri. Kwa hivyo hiyo ni muhimu ambayo tumepata katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raa mubtala, mtu ambaye amemuona mtu aliyeondwa, labda alipata maradhi au mtihani wowote, akasema faqala, akasema alhamdulillahi alladhi afana mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila lam yusibhu hadha albala. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Mtume asema mwenye kumuona mtu ambaye ameondwa kwa jambo kama la ugonjwa mfano wake, kisha akasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila lam yusibu hadha albala. Mtu huyo balaa hii ambayo imeendelea kwa ule mtu, yeye haimpati kabisa. Kwa hivyo hizi ni ngome na ni hisni hasin ambao kwamba zatuzuilia na balaa. Dawa kubwa ni Mungu. Naam, tuna haki ya kufanya dawa nyingine nyingine kila tunayoambiwa, lakini dawa kubwa ni hii, kuingia katika hisni ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hao wenye dawa hivi sasa walishindwa, wakamwatia yeye Mungu, na yeye Mungu ndiye mwenye kutuokoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.